Niliwawarn 2 years ago, niliwaambia kama uko na bwana ya mtu na uinvest, we utafail tu, kwa sababu possibility yake ya kurudi kwa bibi yake inakuanga juu. Niulizeni kwa nini? Au watu kuna ile time washawa enjoy life, eh? Kila watu wanakuanga na memories na hakuna mwanaume atatupa bibi yake akuje kwako akae akose kurudi kwake, kwa sababu unajua anafanya hesabu, wewe uko na watoto hata wengine si wake. Aya, yeye bibi yake watoto wote ni wake. Inafika place anaangalia hivi anaona, wacha nirudi kwa bibi yangu. Na nikiwaambia vitu mnasemanga na exaggerate. Ni watu wangapi kimewaramba saa hii? Kwanza mwenye amekatwa vidole juzi, hata nilikuwa nikidhani ni bibi, wapi? Si bibi. Eh? Sasa nimeona huyo mwanaume anarudi kwa bibi yake kuomba msamaha, hata wanapanga harusi. You see, ukiambia watu wanasemanga ni wivu, na ninawapea free advice. Kama uko na bwana ya mtu invest, kwa sababu imefika place wanawake wanataka kucompete. Wewe unajua ni side, unataka kung'ang'ana ukuwe main. My friend, mwanaume mgani atareplace bibi yake? Na mtu mwenye kwanza anajua kuna body count mingi kuliko bibi. My friend, simusikie muacha kujifanya victim. Hakuna mtu victim, whether umeolewa ama hujaolewa, hakuna mtu anakujudge, ni reality. Kuambiwa tu ukweli unajifanya victim. Listen, vitu zingine ni logic. Invest, my friend. Design wanaume wanarudia mabibi zao wa kwanza. Unajua anakuja mnakaa na yeye, mnazoeana bado, anaboeka na wewe venye tu alikuwa ameboeka na bibi. Alafu anafika place anaona we huku hata ni mbaya kuliko kwenye nimetoka, anarudi kwake. Kila watu wako na past mzuri yao na memories. Eh, lakini wewe na kamati ya roho chafu ampendi, kwanza amejiachilia, amebit. Mwanaume anafika place anakuja anaona he, bibi yangu hata kama ameparara ni mimi nimemparalisha na kumzalisha watoto wengi, so anarudi kwake. Kamati ya roho chafu. Nakwambia bwana ya mtu kama akutoi nyumba za wenyewe, usha fail. Ngoja usikie kamati ya roho chafu ikitusiana, unaonea watu. Kuna mtu anakujudge, kila mtu na destiny yake. Ile kitu mzuri ni stand ya kujifanya victim, do the right thing. Kama uko na bwana ya mtu na usaidiki na pesa ubenefit, mambo ya kubishana ati unataka ukuwe the first, iwezi make, iwezi. Simfanye research, ni wangapi wametupwa mpaka wenye wako na pesa, wametupwa. Simfanye research, hata ukuwe na pesa una wafat bado watarudi kwao. Wanaume wanapenda mabibi zao hata ufanye aje. Ngoja usikie kama ya roho chafu ikijifanya victim. We unaonea watu.